Like this one.
Zaidi ya waogeleaji 200 walishiriki mashindano ya kuogelea ya NCCA hatua ya kwanza kaunti ya Nairobi yaliyoandaliwa katika shule ya Consolata. Mashindano haya yanajiri siku chache baada ya waziri wa michezo Ababu Namwamba kukutana na washikadau wa mchezo huu na kuwataka kuandaa uchaguzi ili kufanikisha shirikisho la kuogelea duniani kuondoa marufuku.
My name's Atinuke. I'm 13 years old. I compete in 12 to 13. So I've always liked swimming, but it was my parents that got me into competitive swimming.
Well, I'm John Andrew, that's my name. The age group I am is 10 to 11. The victory I got in IM was 1 minute 28 seconds. I want to be like Jason Dunford or Caleb Dressel.
The swimmers are doing well. We are so proud to move to the next level, level 2 and 3, and yeah, the swimmers have done themselves.
Swimming is going on. The counties are doing a good job. We are keeping the sport alive. And like I said, there's a glass ceiling here. There's somebody who doesn't want us to have a national body, which is going to lobby for funding, for exposure, for coaching clinics, for, I mean, there's so many things that have been left out, okay? A lot have been lost. That's where the problem is. And the only thing we need is election, period. Elections at the national level. That's all we need.
Bila shaka tunatumaini kwamba uchaguzi huo utafanyika. Timu 8 zimefuzu fainali za kombe la Safaricom Chapa Dimba eneo la Nyanza wiki ijayo. Kwenye mechi zilizoandaliwa katika uwanja wa Raila Odinga katika kaunti ya Homa Bay, timu ya Obunga ilipata ushindi dhidi ya Karabondi. Kwenye upande kwa kinadada, Plateau Queens na Ogande pia zilifuzu fainali.
Imekuwa ngumu, tumekuwa tu kidogo tu give up, lakini tukajipea tu morali, ijakuwa tu rahisi, but Mungu ametusaidia. Venye coach wetu ametufunza, ametuambia kila saa yenye tuko kwa game lazima tu focus.
Game plan yetu ilikuja ilikam vijana wakuje ku enjoy, but again, always nikisema kwa tizi to come to enjoy, that's a plus, inakuwaga win kwetu. So preparation yetu tumekuwa na mindset because we played two friendlies before this match, eh? And we won the first one to win 5, the second one we won 4. So I was sure with the team and I was prepared. That's one thing. Then again, as much as we are preparing for the games, we have a lot of challenges. Like you come, you prepare 5 players, the rest wako shule. So we agree with the schools, wanawapatia on Friday. Then you see the inclusion and the compactness of the team. Unajua saa zingine ina shake, there are some cracks.
Tuvuke mipaka hadi ughaibuni ambapo timu ya Arsenal ilitoka sare ya bao 2 dhidi